Pengine dokta anasemaje kuhusiana na haya majeraha?
Sijapata bado confirmation kutoka kwa daktari kama jeraha lake Awesu Awesu ni kubwa ama anaweza kurejea kwa haraka katika uwanja wa mazoezi. Mpaka nitakapouliza, nipe muda kidogo ndugu mwandishi.
Kuhusu Ubaya Ubwela, gari imewaka, Amini Tabora zamu yake inafuata.
Ya, mechi ya leo ilikuwa ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa pili dhidi ya Tabora United. Na mechi hii ni watangazie tu wana Simba ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Nadhani mmeshaona ahadi ambazo wameshaanza kuahidiana watu wa Tabora, na mara zote mechi za kuahidiana hizo zimekuwaga ni ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu wachezaji wanaingia kucheza wakitafuta kile ambacho wameahidiwa. Na mtu kama wa Tabora ukimwahidi milioni 50, maana yake umemchanganya huyo, maana yake umeshainunua akili yake. Maana yake ni kwamba huyo mtu sasa anaweza kwenda kufanya lolote ili apate hiyo milioni 50. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, wale watu watakwenda kujitoa kwa hali na mali kupigania milioni 50 ile. Lakini sisi letu ni moja tu, pamoja na kwamba umeahidiwa fedha, lakini njoo ucheze kistaarabu. Tuliwaona wenzao wakina Singida nani wale Singida majina mengi waliahidiwa fedha nyingi
Singida wa Tanzania naomba uraia.
wakaja wakawa wanacheza mpira wa hovyo, wanacheza kwa nguvu, wanataka kuumiza wachezaji wetu simply because wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo Tabora waahidiane wanachoweza kuahidiana, lakini waje wacheze football ya kistaarabu. Sisi hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini katika ubora wetu, ubora tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo twendeni wana Simba, twende tukapambane. Tuna rekodi nzuri sana mbele ya Tabora. Hapo hapo nyumbani kwao tushamfunga mabao 4-0, lakini hiyo ni mwaka jana, hiyo ni msimu uliopita, na huu ni mwaka mpya, na hii ni Simba mpya, na ile ni Tabora mpya. Twendeni tukapambane. Kila mwana Simba kuanzia sasa aanze maandalizi anayoyaweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Tabora.
Semaji, kipindi ambacho mnapanga pumzi ya moto ya michuano ya kimataifa, wenzenu wametolea macho kwenye makombe haya ambayo yamebaki nyumbani, lakini nyinyi tunaona kama mpo kasi sana kuyabana hadi haya nyumbani.
Ya, dhamira yetu ni kufanya vizuri kwenye kila shindano ambalo tutashiriki ama tunashiriki msimu huu. Hata likianzishwa hapa Samia Cup na lenyewe tutakuingia kwa lengo la kwenda kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako tumebaki peke yetu, huko tumewekeza akili na nguvu kubwa ya kwenda kufanya vizuri, na sasa tuko zetu robo finali, tunasubiri tupangiwe draw, tumjue mpinzani wetu, tuanze mipango na mkakati kuelekea katika mchezo huo. Lakini kwenye kombe la NBC, ligi kuu ya NBC, malengo yetu yako very clear, tunaotaka ubingwa huo na tunakoelekea ni kuchukua ubingwa huo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB nalo hivyo hivyo, malengo yetu ni kuchukua ubingwa huo, na tumeanza hii leo kwa ushindi dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini malengo yetu ni kuchukua ubingwa huu. Kwa safari yetu ni kwenda kuchukua ubingwa wa kila shindano ambalo kwa kama kuna mtu anatolea macho, kutolea macho huwa hakukupi mafanikio. Kinachokupa mafanikio ni ubora. Simba tunao timu bora ya kuchukua kila ambacho kiko mbele yetu msimu huu.
Sawa semaji. Kimya kimya, lakini tunyima maombi yanaendelea, yanalipa.
Maombi.
Upande wa pili akademi yenu hiyo. Semaji, umetunyima
Swali lako unalifumba fumba sana.
Upande wa pili maombi yanaendelea.
Hebu
Israel Mwenda anaombewa pia.
semaji, umetunyima bwana.
mambo ya imani hayo. Bana, maswali yameisha? Ndio.
Kuna swala ambalo watu wataka kufahamu vizuri.
Ndio Lugano.
Barua ambayo mlipeleka serikalini kwa ajili ya kuomba uhamiaji. Vipi mpaka dakika hii maendeleo yakoje?
Ilikuwa ni mwisho wa wiki, kwa hiyo weekend hatukupata majibu yoyote kwa sababu ni mapumziko. Na kesho Jumatatu na Jumanne nimesikia hakuna kazi. Kuna mkutano wa nishati. Unafahamu mkutano baba? Marais wengi wako hapa. Kwa hiyo Hakuna mipango. Kwa hiyo tunategemea pengine kuanzia Jumatano tuanze kupata mrejesho juu ya kile ambacho tumekiomba mamlaka husika.
Ahmed, unaweza ukatusaidia ukatutajia listi ya wachezaji ambao umepeleka huko, labda tukafahamu kwamba na wachezaji gani ambao mnataka kuombea uraia.
Ni kwa nini sasa
Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza, jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mpogoro, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
kuna maswali kwenye hilo swala la kwenda Simba kwenda kuombea uraia wachezaji. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuombea uraia? Kwa nini wasiende wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi, mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania, tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi, na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo unaandika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Lakini unafikiri Ahmed, katika hao wachezaji wa Simba tuna quality kabisa ya ambao unaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Na wakachagua na mikoa kabisa. Kila mtu mkoa wake. Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania. Hii nchi ndugu yangu Lugano Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Watanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mtale, Joshua Mtale.
Yumo.
Yumo naye?
Lakini semaji, si wanasema kwamba lazima wamekizi vigezo, walioomba wamekizi vigezo.
Wamekidhi vigezo. Tajnis inaitwa.
Na msemaji, ilikuwepo muda mrefu, wala sio kama mmewaiga Singida Black Stars.
Yaani sisi tukamwiga Singida nyinyi. Ni vijana kwa muda mrefu wametaka hilo, na kwa kuwa sisi tunafahamu vigezo na masharti, tukaendelea kuwasisitiza bana, kama unataka hebu jaribu kufanya 1 2 3, jifunze Kiswahili. Wewe unataka kabila gani bana? Mimi nataka kuwa Mzigua. Okay, naenda basi anza kujifunza Kizigua. Kwa hiyo process ikaanza ndani kwa ndani mpaka baadaye tuona vimekidhi, ndio tukapeleka public sasa.
Semaji, lakini hilo swali lina msingi sana kwa sababu tetesi za Singida zilianza tarehe 21, lakini tarehe 23 Simba mkaandika barua ambayo ni official kabisa inajibiwa na mamlaka. Inaonekana kama mliiga kwa upande wa Singida. Tuamini nini hapo?
Kwani wachezaji wale watatu wa Singida ndio watu wa kwanza kuomba uraia wa Tanzania? Sio wa kwanza.
Unaenda wapi?
Kwa hiyo hatujaiga.
Unaenda wapi?
Umegusia hapo swala la robo finali. Yupo Stellen kutokea Afrika ya Kusini, Al Masry kutokea Misri, lakini pia yupo ASEC Mimosas kutokea Cote d'Ivoire. Yupi kati yao pengine anawatia hofu wana Simba kuelekea dhamira yenu ya nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika?
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.